Moja kati ya golikipa ambaye unajua unaweza ukawa ni sawa anakosa match fitness, lakini katika kukosa match fitness ni kwamba kuna ABC bado zipo kichwani, na uimara wake golini hakuna ambaye anapinga. Kikubwa tu ni jitihada za yeye kuongeza juhudi.
Kwa akienda kufungwa kule magoli ya kizembe tuseme ni jitihada nazo.
Sasa si inategemea, unajua kipa yoyote ni kutoka hapo inabidi ujing'ate kidogo. Inategemea ni magoli ya aina gani. Kweli hatujamuona akiwa amesimama kwenye milingoti mitatu kwa muda mrefu. Ni lazima tu kuna ile kitete atakuwa nacho yoyote vile. Yani ni sawa sawa wewe leo umeshaki ukae labda miaka 10 haujaendesha gari, siku kupewa hilo gari kuna namna tu vile kitete kitakuingia. Kwa hiyo ila kizuri ni tofauti na mchezaji. Mchezaji yeye kabla ya kwenda kwenye mechi husika anakuwa tayari ameshafanya mazoezi, lakini ile tempa ya mechi ya uhalisia huwa ni tofauti na tempa mazoezini. Unaweza ukafanya bora ukiwa mazoezini, lakini ukienda kwenye mechi ile ule ubora ambao ulionyesha kwenye mazoezi usiufanye. Japokuwa mpira unasema kile ambacho mchezaji anakifanya kwenye mechi husika ni homework ambayo tayari aishaifanyia mazoezini.
Ni qualifications za baadhi ya wachezaji kuitwa kwenye timu ya taifa, unajua bado zinaweza zisiwe zinatupa matokeo mazuri ya kusema kwamba tunakwenda kushindana.
Kwa hiyo tutakuwa tunaenda kushiriki.
Aishi kweli sio kwamba ni golikipa mbaya, ila tumi sikuzani kama alistahili, na pengine heshima yake ndio inaweza ikawa inafanya akaitwa na historia, lakini historia haichezi na sio mchango.
Alistahili. Nani sasa mwingine na historia? Sawa.
History sio mchango wa kwamba ndio timu itakwenda kuperform. Kuna muda unahitaji energy nyingine ambayo ipo kwenye vilabu.
Sasa tuna magolikipa wazao wangapi ambao wanasimama kwenye timu zao na kuanza? Goalkeeper wa JKT Tanzania, unakuja hapo unatafuta kwa tochi
Hivi ni kwa nini Mshery anapata game baadhi Yanga?
Yanga.
Ni kwamba ni quality ambayo inaendana na Diarra, lakini ni juhudi ambazo anazionyesha kwenye mazoezi.
Hapana.
Why Manula tangu ametoka majeraha hatujamuona akisimama langoni dhidi ya Kamara?
Kwa msimu wote ule naona hakuwa sehemu ya mpango wa kocha, na ndio maana hata katika sub zote hukuwahi kuliona jina lake. Maana yake ama tafsiri yake hakuwa kwenye mpango wa matumizi ya kocha katika msimu husika. Yaani alikuwa ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ndio kwa 100%, lakini hakuwa katika mpango mkakati wa mwalimu katika michezo husika. Sasa hatujui, je, ni mwalimu kweli hakuwa anaona kwamba ana uwezo wa kuchallenge magolikipa wengine kama Ali Salim, Abel Hussein na Musa Kamara? Hilo sisi hatujui, maana mwalimu yeye ndo anakaa nao katika kiwanja cha mazoezi. Ama alipewa maagizo kwamba huyu asitumike msimu husika, sisi hatujui. Lakini katika uvaaji wa medali za CAF naye pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar akachukua medali yake. Yes, maisha yakaendelea na tetesi zilizopo.
Anatimukia Azam.
Yes.
Yaani sitaki kuamini kwamba yeye ni bora ama sitaki kuamini kwamba Aishi hajatrain na timu kwa michezo yote ambayo Simba walikuwa wanajiandaa nayo.
Ametrain, lazima utatrain kuheshimu mkataba.
Ametrain lakini
Na alikuwa anaonekana mazoezini, lakini hayupo sasa kwenye mpango wa mechi. Yaani utafanya mazoezi ndio, kwa sababu mkataba unakutaka hivyo, lakini pia wewe mwenyewe kuendelea kulinda kiwango chako kwa sababu ndio kazi yako. Lakini tukienda kwenye mechi husika, uwe sio mpango wa matumizi katika mechi hii.
maana kwangu mimi naamini alikuwa poa kwenye mazoezi.
Mimi nakataa, ila naamini tu ni maelekezo ambayo yalikuwa yametoka.
Sitaki kuamini Ali Salim ni bora kuliko Aishi. Takuwa naongopea mpira.
Yes, yeah. Kwa hapo kweli hawa ni watu wawili tofauti.
Kwa nini kwa benchi Aishi awe asiwepo hata kwenye benchi?
Ndio maana nikakwambia hakuwa sehemu ya mpango wa mwalimu katika msimu husika. Sasa hatujui either ni maagizo kutoka juu, maana hivi vilabu vina nguvu. Ni maagizo kutoka juu, yani ingemaanisha viongozi wa timu husika, au ni mwalimu yeye mwenyewe hakutaka kumtumia. Kuna wakati Simba unakuta inasafiri inaenda kucheza mkoani, Aishi Manula alibaki zake Azam Complex.
Dar es Salaam anaanza kujiposti status.
Vitu vitu tofauti.
Bushiri na Aishi yupi bora?
Aya, bwana Aishi Manula bwana ana heshima yake na tumeona vitu vingi akiwa anavifanya. Kizuri zaidi watu wanasema tusiandikie mate.
Angali wino upo.
Yes, tusubiri msimu ujao tutaona kiwango chake kitakuwaje na mambo mengine yataendeleaje.
Kuna improve yenyewe vitu vingi najiuliza afu nashindwa kupata majibu.
Tunarejea maisha tukijadili hivi.
Yaani issue ni kwamba tumalize hivi. Kiuhalisia tuna sehemu tatu tu za kuangalia magolikipa.
Tuna Simba, tuna Yanga, tuna Azam. Basi.
Simba, Yanga, Azam. Mfano sasa hivi tulikuwa off mic hapa tulijaribu kuwataja magolikipa wawili watatu. Ghafla mimi likaja jina la Beno Kakolanya. Mmoja kati ya wachezaji ambao leo kesho huwa na appreciate ubora wao. Ni mmoja kati ya magolikipa ambao walikuwa wakikaa golini hata alivyokuwa Simba, unaona kabisa no Aishi Manula, no problem. Kuna nyakati alikuwa anafanya saves za maana, lakini sasa hivi ni golikipa ambaye unamtafuta kwa torch na sijui yupo wapi, ni atakuwa anatumikia timu gani, kwa sababu msimu mzima sijamuona akisimama langoni kwenye timu yoyote.
Na wewe nakwambia, yani tuna magolikipa sehemu tatu. Ana magolikipa wenyewe qualifications zao ziko vipi kwenda kwenye timu ya taifa?
Zipo chini sana. Kwa nini? Kwa sababu hadi uje umuone Ali Salim golikipa wa Tanzania akipata nafasi mbele ya Musa Kamara, ni hadi Musa Kamara aumie, hadi michezo kwenye michezo ya FA, michezo ambayo labda utakuta inacheza timu ambayo haijulikani kwa jina kubwa, ndio atapewa yeye.
Ndio anakuwa na ubora kama ule wa, au ndio anakuwa na makosa kama yale ambayo aliyafanya dhidi ya Singida.
Yes, 100%, kwa sababu unacheza kwenye timu ambayo ina pressure zaidi, ina press zaidi, inahitaji matokeo na ina wachezaji either bora kuzidi nyie ama mnalingana ubora. Ni lazima tu kwa kukosa match fitness kuna makosa utacommit na ndio utaadhibiwa.
Sema Watanzania tunapenda kujaribu.
Yani kujaribu katika,
Yaani hatuna mfumo ambao unajitosheleza kwenye hawa wachezaji kwenye kuwapata.
na mimi ninavyohisi kwa 100% naona kama Simba tena ataingia sokoni kutafuta golikipa mwingine.
Na hapo tunaua golikipa mmoja na mzawa sahau kupata namba. Alafu unakuja kulia timu ya taifa so bora.
Bwana tuweke kando
Yaani mi
wachezaji wa kigeni wanaua ligi yetu. Hapana, huo ni mjadala ambao naomba tuweke kando tu.
kuna maeneo mimi kama ningekuwa na ridhaa hiyo, eneo la golikipa na mabeki wa kushoto na kulia, hakuna kuleta mgeni hapo.
Kwa hiyo tuanze katika eneo la katikati. Sasa sijajua kwa sababu kuna
Na hao sijui kina Shabalala na kina Kapombe, hakuna kuwaita kwenye timu ya taifa.
na ukiwatazama Shabalala na Kapombe wana kama misimu miwili au mmoja mbele. Kwa hiyo kusema kweli hata unaona anavyocheza sasa hatujajua kwa sababu wamecheza michezo mingi katika msimu husika, wameonekana wamechoka. Lakini performance ipo chini.
Kuna mtu mwenyewe nilikuwa na juzi tunaongea, ana nyadhifa moja tu, ni mwenyekiti wa chama fulani cha soka hapa mkoa. Nikawa namwambia, sioni hata thamani ya hii michuano ya hii ambayo mnasema imeletwa na kwa mujibu wa chama kikuu ambacho kinaongoza football. Sasa huwezi niambia unachezesha ligi ya miaka 20 baada ya miaka ya hawa wachezaji wa kwa chini ya miaka 20 hawana fomu, hawajui msimu unaokuja wanaelekea wapi.
Kwa hiyo
Alafu unafuata msimu ujao unatangaza tena ligi, alafu mtoto hajui fomu ina msimu unaofuata anaelekea wapi.
wale waliowazalisha katika msimu uliopita wako mtaani.
Haujui wako wapi. Sasa bora ucheze tu senior, walete watu wazima wenye miaka 27, 30, wana vipaji vyao wanacheza hapa kuburudisha, wapate hela, walipie. Sababu huko tulipotoka walikuwa wanalipia. Hizi timu senior unakuta wanalipia 300,000, wanajisajili kwenye ligi ya wilaya.
Sawa sawa.
Haya sasa wanajisajili watoto, mzazi akiamini kwamba mwanangu atacheza ataonekana, labda ataenda huko kwenye hizo akademi kubwa, sijui ataenda Simba na Yanga, sijui ataenda na vilabu vingine vya ligi kuu.
Na vilabu vingine vya ligi kuu.
Mimi nimefuatilia, huwa naangalia wanaenda, hakuna kwanza scouting. Alafu unamwalika mtu siku ya finali, unamleta afisa habari. Afisa habari ana kitu gani ambacho anakuongezea? Anapiga tu promo pale, watu wanakuja, tutakuwa na afisa.
Anapeleka kwenye timu.